Mbwekse, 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 mbwekse. Thank you very much. Thank you. Thank you. Hey, fire si fire. Fire si fire. Noma si noma. Wangapi wanasema ni noma, ni noma, ni noma, ni noma, ni noma, ni noma, ni noma? Leo ni leo, msema kesho. Ni mbwekse si mbwekse. Ni mbwekse si mbwekse. Wacha nione mbwekse, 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 mbwekse.
Another day, another dollar. Today we are making pancake. You put wheat flour, you put maize flour, you put yeast, you put not so lukewarm water, you mix together, you put salt, you mix, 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 mix. You cover it for 30 minutes. After 30 minutes, it has big eyes like this. Now it is ready to cook. You put it on the pan and you make circle, circle. It doesn't have to be perfect, but mine is always perfect. Anyways, not to brag. Just you will learn. Guys, by the way, 3 million people watch my video. No, 3 million people don't follow me. Why? You don't want me to be Beyonce? Ooh, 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 paparazzi, don't take photo. Then you put diabetes, you put salad like this, then you put diabetes. We love diabetes a lot. Put it, put it. Don't be scared, my friend. What a pussy. Don't be a pussy. Put it. And then it's time to make tea. I put, of course, the necessary. I put spices. You put what you want to put. It's no judgmental. Look at the way it is beautiful. And then it was time to approve. I tasted it. Oh, somebody got me Ozempic. I am becoming fat. Woo!
Na Lydia, ile 25,000 na kutumianga ndio inalipa hii eh?
Eh.
Na huku venye kumenyamaza ishtui mtoto.
Ryan ako sawa. Karibu.
Okay. Chana. Ryan?
Eh.
Baba.
Ryan alikuwa shakula. Sasa ni nini unaita mtoto?
Ah, ni sawa, ni sawa. Ryan? Come, come big boy. Kuja nawa mkono ukuje tukule.
Na si nimekuambia saa hii mtoto ashakula anaenda kuoga alale.
Ni sawa, ni sawa. Kuja baba. Nawa mkono hapo ukuje. Come big boy. Who is
Leta chakula zangu kama utaki. Ni nini hapo unashinda ukitupigia kelele?
Sikuzaliwa jana, sawa sawa. Pesa nitawatumia kwa simu. Songa, toa hapo na machakula zako za nini.
Niaje?
Hauko kwa list.
Hii ni gown eh? Si nitakutumia dipo.
Usikae kwa jua, usifanye vitu mingi tafadhali.
Sawa, haina shida.
Uichunge.
Sawa.
Sawa? Enda danganya wazazi.
Hapo sikuwa nimejua nikukanyaga. Uko poa? Haya.
Mwenye gown amesema usihug, hataki uchanganye marashi. Usihug wasichana. Mwenye gown amesema usihug. Mwenye gown amesema usikae kwa jua.
Sasa ndio sawa, unajua nifanye nini sasa?
Mwenye gown hataki upige picha na hii gown. Huwezi piga picha na hii gown. Hauwezi piga picha na hii gown.
Si ni picha peke yake.
Hauwezi piga picha na hii gown.
Oh. Guy, good morning, you're welcome.
Thank you so much. Ah, wait. Sikukwambia sipendi hii.
Upendi nini?
Sipendi hii ya macho.
Ya macho nini? Hizi ni kitu nakula na mkono.
Hapana, si hivyo. Napendanga ile ya kukua scramble.
Nini hiyo?
Unaeka mayai, unaeka kitunguu na nyanya hivyo, una scramble hivyo. Si macho hivi.
So ukulangi mayai?
Okay, simaanishi hivyo, namaanisha preference yangu.
Jesus. Unasema unataka ya kweli ama?
Napendanga ile ya kuscramble hivyo.
Ya kuscramble aje? Si mayai ni mayai, si ni kitu naonja hata huja try.
Okay, si najua kile nataka aki.
Wewe na wewe unajua beggars are not choosers.
Si kubeg, I'm just saying preference yangu ni scrambled. Okay, ni sawa.
Na sasa ndio umenipigia ukaniambia unapitia ati utataka kukula lunch. Then unakuja kuleta mambo.
Makosa ni ati sikukwambia sipendi macho.
Hakuna makosa hapo, kama upendi macho si unakula macho tu, unakula kenye nimepika.
Sasa ni hey, unaniforce.
See, it is just egg. Unajua sielewi, see it is egg.
Lakini kuna ile unatakanga ikiwa hivi na ikiwa hivi.
Wewe enda tu, wewe shika, enda ukajipikie. Enda tu ukajipikie. I cannot manage.
Lakini unakuanga na madharau.
Madharau kivipi? Si nilikuwa nime get out of my comfort zone.
Akina vile nilikuwa hadi chama nafikiria ndakuja hapa nipate umepika vizuri.
Go, nimepika so in short sijapika vizuri. Enda tu wewe, enda ukajipikie. Enda, just go. Enda tu ukajipikie.
Akina vile hadi kuna jua niko njaa. Ah, sawa, nitaenda kujipikia.
Njahi slander shall not be tolerated. When it comes to food aesthetics, I would say Njahes have another aesthetic. They are humble, simple, and contain a lot of potential when it comes to taste. After cleaning, I'm going to soak them overnight. Please follow me for part 2 of I'm just joking. Here's the following day. After soaking them up, they are going to increase in size. Rinse one more time, and in my biggest pot for easier boiling, 1 day old water, onion, garlic, chili and ginger. This will enhance the flavor and help tenderize the njahes. Time of boiling 40 minutes. This recipe is pretty simple. Plenty of onions and fry until golden brown. I mashed my njahes a bit to improve on the texture and mix to absorb all the rustiness from the onion. Little bit of water, a beef cube for the flavor, 2 chilies for anger management, and a little bit of water to simmer for a few minutes. And for garnish, I'm going to use spring onions for the freshness. I know this is a recipe that you don't see on the internet every day, but all good things in life deserve a chance. I'll see you tomorrow.
Eh, ni nani huyo?
Aya, mam, kumbe ni huko kwa choo.
Niko kwa matatu, ambia makanga ashukishe.
Ah, pole sikuwa najua.
Hebu nipatie matawi hapo kando na uharakishe.
Oh, ndio hii nakuletea.
Harakisha, harakisha, harakisha.
Haya.
Wewe, ni nini unafanya?
Ndio hii.
Ah, na ulikuwa wapi? Umeshinda wapi leo?
Oh, leo nilikuwa hapo kwa chief.
Sijakuona. Ehe.
Aki kina Mama Victor na kina Jonathan. Hiyo familia ya kina Jonathan.
Eh. Ehe.
Hii wameletana shida huko kwa chief.
Juu ya nini?
Unajua Mama Victor anasema ati kina Jonathan ndio wao wanakamua ng'ombe yake.
Eh. Ah.
Ati wanamkanga mapema wanaenda kukamua. Kwanza unajua hiyo Jonathan aliacha shule form 2.
Ehe. Wai, wanaamkaga mapema kabla hao wengine waamuke wakamue.
Juu Mama Victor anasema kutoka Jonathan arudi ng'ombe ilikuwa inatoa lita 6.
Eh. Ehe. Ehe.
Sasa hii haifiki hata moja.
Na sasa?
He, huko lakini chief nimeacha akiwaambia wauze ng'ombe.
Eh.
Ndio ati ng'ombe iuzwe ndio kina Jonathan wakose kitu ya kukamua.
Wauze. Ehe. Na sasa?
Mama Victor akasema hiyo iwezi, iwezi kabisa.
Ehe, hiyo hata kama ni mimi siwezi.
Alafu hiyo anko ya Jonathan nasikia akisema ati sasa kama Mama Victor amekataa kuuza ng'ombe ikatwe mahali kwa kukamua, ati ndio asipate mahali wanaweza kamulia.
Ehe. Sio ni wivu sasa, hiyo ni wivu.
Hiyo ni si ndio? Na unajua pia Mama Victor alikuwa anasema ati hiyo anko ya Jonathan ile chama alikuwa nayo Nairobi, alirudi ushago, alipotea na pesa ya chama.
Eh. Ehe. Ehe. Haya, hiyo ndio. Ehe.
Sasa hii sijui venye watafanya, lakini hii kulingana venye kunakaa
Sasa ni kama watafungwa.
Jonathan akikaa huku hii December atachinja hadi kuku zetu.
Eh. Ui, sasa tutamfanya nini? Si hadi arudi kwa Nairobi. Sasa amekuja kufanya nini?
Acha
Ushago anafanya nini? Si arudi huko. Anatuletea balaa huko.
nikaangalia nyumba huku ndani nisipate mtoto amelamba simiti huku kwa store.
Ehe. Ehe.
Acha nifunge nirudi.
Sawa.
Hey, lakini hiyo ng'ombe wameleteana shida yake.
Eh, hapa na
Mama Victor anasema imagine wanaamka 5 wanakamua ng'ombe yake.
sasa watu wa Nairobi na wao watakuja kutusumbua hapa ushago sasa.
Acha niangalie mtoto asilambe simiti.
Sawa.
Hey Val, si nimekushow tunaenda tu for a walk.
Yeah, I know.
Like an evening walk, it's just a walk.
I know.
On this outfit like this.
What's wrong with my outfit?
It's an evening walk.
Walk is work.
Okay, sawa.
Twende.
So thanks for coming by the way. Nilikuwa nataka tujuane more on this walk, like what's your favorite color?
My favorite color is definitely brown.
Brown.
Kama hii exact.
Eh, okay, we sawa.
Yeah, about the partnership we're discussing, this is what I feel. But then first of all, what will be my ROI?
ROI, hiyo ni nini?
Return on investment.
Eh, okay, we si sawa.
Okay, basically it's whatever the client gets after paying you. What will be my cut?
Hey, like okay, can we discuss about business tomorrow?
You know, we cannot fail to discuss about business right now.
Mm-hmm.
Kesho, I am so busy. I have clients to meet tomorrow. Tusipo work sahi, what are we? We have to secure our future. Watoto wetu watakula nini basi? I know we are in a relationship.
I know, I know, I know,
I know we are in a relation. Okay, sorry, partnership. What will our children eat?
but sisi tunajuana.
Okay, I am so busy right now. Kuna mahali nafaa kuenda. You're wasting my time, and for the time you've wasted, can I share my rate card?
We, red card tena.
Njeri, nisaidie na raba kiasi.
Ati raba.
What's up? Hey.
Si raba, ni eraser. That's a bad word.
Oh.
I must say you to teacher.
How is it a bad word?
It's a bad word. No, usitumie side ya blue, tumie side ya red.
Bado sijatumia side ya blue.
Ai, ni sawa, nisaidie pia sharpener.
I must say you. Mtu kwamba mtu vitu kama kubaiwa zako.
Ni nini tena shida yako wewe?
Hii ni sharpener yangu ndo umeblow.
Kwani si ilikuwa chafu?
Unajua itakuwa blunt. Leta sharpener yangu. Nipe vitu zangu, nipe sharpener yangu. Mbona una blow?
Kwani itakuwa blunt aje?
Give me my eraser. Give me my eraser.
Why? Ai, why?
That was a birthday gift.
I've not even used it.
You've used even the blue side. Give me my eraser.
Ah, chukua hiyo utiaji yako kwenda huko.
Give me my eraser. You don't have your own things.
Hey, David, unapeleka manguo wapi?
Ah, mam, nilikuwa nataka kuziweka hapa nje ziote jua.
Kwani hazina vitamin? Sinaona unapeleka pale juu unaona nafua.
Ah, acha hata nizirudisha hazitaota leo, lakini unaweza nifulia tu hii moja, niko mgonjwa wake.
Eh, rudisha. Uko mgonjwa kwani mikono inauma?
Hapana.
Ni nini?
Ninaumwa na meno hii pande, siwezi fua.
Kwani nguo ni kutafuna unatafuna ama ni kufua?
Nikufua, acha basi nirudishe.
Alafu rudisha, ni mimi nafua leo, nitafua zenu kesho. Sitakuwa nawafulia manguo. Eh. Hey, David, nini unafanya hapo?
Oh, nilikuwa natafuta remote ya TV.
Remote ya TV sioni, ni manguo unaficha hapo ndio nifue. Nilikwambia aje?
Nitafua.
Sitakuwa nawafulia watu wazima manguo. Kwenda na huko utafua kesho. Eh.
Ona, Daniel, si utanifulia hizi leo nitakuachia.
Oh, ile siku ingine si uliniambia nikufulie na hukunilipa.
Acha leo nakulipa before niende, nitakuachia 50.
Ai, mi nataka 100.
Eh, atimia. Basi fua na usikamue, uzianike kama hazijakamuliwa, nitakuachia 50.
Eh. Basi nami usiniekee socks.
Sawa, ninaenda kuziweka hapo kwa kitanda yako utachukua.
Sawa.
Lakini mama sijue, ufue akienda, sawa?
Mm.
Thank you so much for watching till the end. Make sure you like, share, comment, and subscribe. Bye guys. Mwah.